Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bainama rajulun yamshi bitariqin ishtadda alayhi al'atashu fawajada bi'ra fanazala fiha fashariba minha thumma kharaja faidha huwa bikalbin yalhath yaakulu thara min al'atash faqal laqad balagha hadha alkalbu min al'atash mithla alladhi balagha bi fanazala albi'ra famala'a khuffahu ma'a thumma amsakahu bifihi thumma raqiya fasaqa alkalba fashakara Allahu lahu faghafara lah. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal fi kulli dhati kabidin ratabatin ajrun. Rawahu Muslim. Asema Mtume, kati ya wakati ambapo bwana mmoja alikuwa akitembea katika njia, tahamaki kiu kilimpata kikali, ishtadda alayhi al-atashu, kiu kikampata kikali akiwa katika hiyo njia akitembea. Fawajada bi'ran, akakuta kisima, akashuka katika kisima hicho akanywa kunako maji ya kisima hicho, fashariba minha thumma kharaja, kisha akatoka kunako kisima hicho. Tahamaki akutana na mbwa anahema, mbwa anahema kwelikweli, yaakulu thara min alatash, anakula udongo mchanga kunako kiu. Kiu kimemshika kwelikweli kiasi kwamba hana jinsi, anazoazoa udongo mchanga na kula mbwa huyo. Faqal, yule bwana akasema mwenyewe ndani ya nafsi yake, laqad balagha hadha alkalbu min alatashi mithla alladhi balagha bi, kwa hakika mbwa huyu kapatwa na kiu ambacho ni mfano wa kile kilichonipata mimi. Akawa anahisi yale maumivu aliyoyapata, akimwangalia yule mbwa anaona ni yale yale yaliyompata yeye, maumivu ya kiu, kiu kikali. Fanazala albira, akashuka yule bwana katika kisima, akajaza hofu kiatu chake vile vilivyoundwa na masoksi yale makubwa, ambazo ni mfano wa kiriba kimkoba hivi, maan, akakijaza maji. Viatu hivi vilikuwa vina asili ya ngozi. Thumma amsakahu bifihi, kisha akamshikisha katika mdomo wake, bimaana akamnywesha. Kisha akapanda kutoka kwenye kisima kile, kwa maana jambo alilokuwa akilikusudia la kumnywesha mbwa tayari limekamilika. Akamnywesha yule mbwa. Fashakara Allahu lahu, Allah akamshukuru mja huyu kwa hili tendo alilofanya. Faghafara lah, basi na akamsamehe kunako majidhambi yake. Fasuila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo lilikuwa la mastaajabu, ilibidi aulizwe Bwana Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee. Faqala, basi Mtume akasema, fi kulli dhati kabidhin ratabatin ajrun, katika kila ini lenye umajimaji basi kuna malipo. Ina maana katika kila kiumbe hai ambacho kinapumua, kina uhai uliotulia, basi kiumbe hichi kinapewa sadaka. Kikifanywa ihsani, basi kuna malipo. Mfanya ihsani kwa kiumbe hicho, basi anapata malipo, anapata thawabu. Ndugu yangu msikilizaji, huyu ni mnyama. Tena mnyama mwenyewe ni yule ambaye hana sifa nzuri kwa mujibu wa fiqhi za Kiislamu, sheria. Mbwa ni katika wale wanyama ambao twawatenga kulingana na uharamu wake, lakini bado pamoja na hali yake alionayo na sifa yake ambayo si nzuri, lakini aliposaidiwa msaidiaji wa mbwa yule, basi alisamehewa majidhambi yake. Fuje kumsaidia nduguyo Muislamu aliyepatwa na kiu au njaa au shida yoyote.
Allah, Mtume anasema katika mahala pengine, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah daiman anakuwa katika kumsaidia mja madamu yule mja yupo daiman katika kumsaidia nduguye. Kwa hiyo ndugu zangu, kama ameweza kulipwa mtu kwa ajili ya kumsaidia mbwa kumkata kiu, sisi jambo hili kwetu latakiwa liwe mimbabi aula, ni bora zaidi kusaidiana kwa mtu mwenye shida, iwe ya kiu, iwe ya njaa, iwe shida yoyote, malipo yake ni makubwa. Mlango wa msaada ni mlango wa ufaulu na ni mlango wa kuokoka na madhambi. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusaidia kiumbe chochote chenye dhiki. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.